Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ni knockout ya mama bado fight zinaendelea, akitoka Salimu Mtango na mpinzani wake, basi yeye anayefuata ni Asemar Velem dhidi ya Frenki Shagembe. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Juma Choki. Tupo mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kukuletea tathmini na uchambuzi wa kinachoendelea ulingoni, lakini pia unatupata mubashara kupitia Wasafi TV pamoja na TBC popote pale ulipo duniani. Naam, Salimu Mtango ni muda mrefu watu hawajamuona. Mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa tatu kama sikosei, ndani ya mwaka huu pale Warehouse.
Ya, kabisa. Ya.
Namna ambavyo anacheza, je, kuna kitu umekiona cha tofauti? Japokuwa ni mapema sana katika fight hii, maana ndo raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza lakini namuona huyu mpinzani wake pia ameingia na spidi kubwa kali, anaonekana ni boxer ni mzuri pia ana technique nzuri pia. Tutaona ngumi nzuri leo siku ya leo hii, kwa sababu ni raundi ya kwanza, ni raundi ya kupasisha misuli moto. Ngoja tuone kitu gani kitachotokea raundi ya pili. Nasema nice, naona jabu nzuri, nice combination.
Lakini vipi kuhusiana na body Choki, nilikuwa nakwambia kuhusiana na body body la Mtango, bondia namba 123 duniani kati ya mabondia 2477.
Yeah.
Tanzania ni bondia namba 2 kati ya mabondia 113. Wamecheza jumla ya raundi 138 kwa upande wa professional boxing. Raundi ya kwanza imemalizika. Aziz Latifu anamface Messi kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wanataka kuona yaliyomo yamo au wamebakia Messi Messi.
Ya, kabisa. Nasema namuona huyu Aziz Latif anapiga jabu nzuri, ana jabu snap nzuri na umeona anapiga combination nzuri pale, yani kwamba ni bondia mzuri, ni boxer mzuri, kwamba leo tutaona ngumi nzuri siku ya leo hapa.
Naam, mwenzangu anaitwa Juma Choki, mimi naitwa Somba, lakini pia tupo na Hamis Juma Isa. Tunashuhudia burudani ya mchezo wa masumbwi.
Yeah. Aziz Latif anapiga combination nzuri pale, lakini naona nice combination. Yeah. Naona mchezo umekuwa wa akili sana kwa mbinu nyingi pia. Hii nice 1-2 kutoka kwa Aziz Latif. Nice, tunaona Messi wa ngumi anawazidi kumsoma mpinzani wake jinsi anyangamue wapi aweze kupita njia ya kupita aweze naye kupata counter.
Mzoea hivi ameamua serious.
Ya, kabisa. Ya, kabisa. Lakini nimependa utulivu wote kwa maboksa wote wawili wanaangalia wapi waweze kupata nafasi. Nice life, nice left hook kwa Salimu Mtango. Nice jab, nice.
Na kuna jambo libidi nikuulize Choki, lakini halihusiani na pambano hili.
Yeah, yeah. Nice. Yeah.
Hili jambo halihusiani na pambano hili, libidi nikuulize kuhusiana na kiwango cha Ibra
Ibrahim Mafia.
Mafia ya katika fight ya leo.
Yeah.
Umeona
Hey, nice left hook kwa nice tena left hook.
bado hujanijibu Juma Choki. Nilikuuliza kuhusiana na fight ya Ibrahim Mafia, japokuwa sio fight hii, lakini kuna kitu nataka nifahamu kwa niaba ya watazamaji pia.
Yeah. Yeah. Nice right hand. Yaani nashindwa kukujibu kwa sababu unaangalia ili pambano, unaona pambano la aina yake, yani ndio maana swali lako nashindwa kukujibu ndugu yangu Somba, lakini sorry, hebu niulize tena alafu niweze kukujibu kwa haraka.
Nilikuwa nataka maoni yako kuhusiana na performance ama kiwango ambacho amekionyesha Ibrahim Mafia alivyokuwa akicheza na Lusizo Mazana kutoka Afrika Kusini.
Oh, Ibrahim Mafia kaonesha kiwango ni kile kile tu kwa siku zote tulivyomzoea Ibrahim Mafia Anavyo performance katika kiwango chake, lakini kikubwa zaidi hawezi kuongezewa maarifa zaidi, kwa sababu sasa hivi kashaanza kuingia kwenye kuwa champion. Sasa hivi kashakuwa professional boxing hiyo Ibrahim Mafia. Sasa hivi ni kashautetea mkanda wake wa WBC. Sasa hivi hii ni mara ya tatu na hii, si ndio? Kwa sasa hivi kashaingia katika vile vigezo vya kuwa professional box. Kwa hiyo anabidi apate ukufunzi wa kutosha, na pia walimu waongezeke, wazidi kumpa kila alichokuwa nacho, au aidha aweze kutembea kunyang'anyua huku na huku na huku, kila walimu atembee tembea aweze kupata mabadiliko mazuri kwenye kari yake ya box. Lakini kama akiwa Salim Mtango mpaka kwenye raundi hii sasa ya nne.
Naam, raundi ya nne, tupo mbashara kupitia Wasafi TV pamoja na TBC popote pale ulipo na Mafia Online TV. Tunakuonyesha mapambano haya yote tangu la kwanza ilivyoanza hivi sasa mpaka la baadaye ambavyo litakavyokuwa linakuja. Juma Choki, zungumza na Watanzania, zungumza nao kuambia kwamba kitu gani ambacho mtu ajaje hapa katika ukumbi wa Warehouse basi amekikosa.
La, ni vitu vingi tu vya kujivunia, kwa sababu leo tumekutana na watu mbalimbali kama tulivyoona, tumetembelewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim. Pia tumetembelewa na viongozi mbalimbali wa hapa nchini kwetu. Nice jab jab 1 2. Na pia tumetembelewa na viongozi wetu mbalimbali wa hapa nchini Tanzania. Pia tunashukuru. Nice left hook kwa Azizi Latif.
Na tazama footwork ya Aziz Latif inakupa tathmini gani?
Inanipa tathmini kwamba ni boxer ambaye anajiandaa pia anajitafuta pia mwenye malengo yake binafsi, kwamba hatuwezi kujua malengo yake, lakini tunamwona ni mtu kwamba kweli ni huyu ni bondia aloletwa hapa.
Naam, maneno hayo ya Juma Choki kuhusiana na kiwango cha mabondia wote wawili.
Nice body punch kwa Azizi Latif. Nimegundua kitu kimoja kwa mpaka sasa hivi raundi iliyofika, sijajua bado anamsoma, lakini namuona Salim Mtango bado amekuwa muda mwingi sana, amekuwa mtu wa kusikilizia na kusikilizia Azizi Latif aanze mashambulizi na yeye aweze aweze naye kushambulia, naye aweze kupata mashambulizi mazuri kiupande wake.
Naam, Choki, mimi nataka tuangalie ngumi walau kwa raundi hii. Hebu tukae tutazame kile ambacho kinachoendelea kwa dakika mbili tu.
Kwa dakika mbili.
Hebu tuangalie.
Sasa tutakuwa
Unaona Latif? Yaani kama maji yamezidi unga, ndio lengo langu nakwambia.
Kwa Latifu unasema maji yamezidi unga. Kwa hiyo hebu nieleweshe vizuri Kiswahili fasaha, maana hata mtu anakusikiliza sasa hivi au Watanzania watuangalia waweze kujua maji yamezidi unga kivipi.
Alivyoanza tofauti na sasa.
Okay.
Yaani alianza akiwa katika tempa ya juu, sasa hivi imeshuka.
Yeah. Anashuka. Yeah. Okay, hapo nimekuelewa bro Som. Lakini pia nimependa utulivu wa Salimu Mtango mpaka raundi hii, na mashabiki kama unavyowasikia wanazidi kumpa morali Salimu Mtango, Messi wa ngumi kutoka Tanga, Tanzania, Makorola.
Watu wanampa moyo kwa sababu watu wanasema wa nyumbani utulivu.
Nice 1-2 kwa Aziz Latif.
Juma Choki,
Yeah.
umemwona Ali Bakari champion anasimamia sheria za boxing pale kwenye ring kwamba watu wapigane.
Yeah, kabisa kabisa.
Bwana, watu bado wapo ukumbini.
Yeah.
Yaani watu kama ulivyosema wewe hawaishi mpaka iishe.
Nice 1-2. Maboko.
Imesalia dakika na sekunde kadhaa iweze kutamatika kwa raundi hii. Hamisi Mpemba, nilikuwa namaanisha Aziz Latif kutoka Nigeria dhidi ya Salim Mtango kutoka Mafia Boxing Promotion. Ukitazama namna ambavyo anacheza, Kuna tofauti kwa sababu nilimuuliza Choki akaniambia nataka pia kupata tathmini yako wewe. Kuna tofauti Hamisi kwa namna ambavyo anacheza Mtango uliomuona nyakati za nyuma ukilinganisha na huyu.
Nice.
Ukitazama namna ambavyo amekuwa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.